Tunafuata haki na sheria za mpira. Kwenye mpira huwezi kuzuia. Juzi tumeona wanajeshi kule JKT walikuwa wanazuia watu wetu wasiingie kwenye mazoezi, lakini CEO wao ambaye kacheza mpira ajua maana ya mpira na sheria za mpira, kawaambia hiyo ni haki yao, waacheni waingie, sababu anajua mpira. Mwanajeshi kapewa tu alinde tu amani, lakini hajui maana ya sheria ya mpira. Lakini baada ya kuambiwa watu wetu wameingia kufanya mazoezi, na Simba ndio timu tumefanya mazoezi katika uwanja ule kama kesho mechi. Mwiko nyuma waganga waliwaambia msiende mtarogwa, hakwenda kufanya mazoezi, mwisho wa siku wampata sare, wanataka kulaumu. Sisi tumefanya mazoezi na mechi tumecheza na pointi 3 tumechukua, tena uwanja wenye pitch ya 120 60 kwa 60. Jana tumewakimbiza mpaka ulimi umewatoka nje. Kwa hiyo mimi ni wameambiwa wana Simba tu wasibweteke na maneno yao, acha waongee, mwisho wa siku watachana mkeka na mechi itachezwa, mechi itachezwa. Na niwaambie TFF, hamna mkubwa zaidi ya shirikisho, hamna mkubwa zaidi ya CAF, hamna mkubwa zaidi ya FIFA. Vilabu vyote vinategemea hizo taasisi, TFF, CAF na FIFA. Kama mtu hajafuata sheria 17 akikiuka, kama kuna sheria kumshusha daraja, mshushe daraja. Kama kuna sheria kumnyang'anya pointi, akashuka daraja, mshushe daraja. Tukibaki na Masingida Black Star hapo ni machawa wao. Tukibaki na Azam, tukibaki na Tabora, tukibaki na Mtibwa tena wenye mpira wao wanaotengeneza wachezaji wenye vipaji katika nchi, Mtibwa amerudi. Tutapata changamoto mzuri na ligi yetu itakuwa bora. Wao nani? Kwani wao nani? Wao hawana lolote, wao kazi zao malalamishi tu na maneno ya kashfa kulaumu viongozi wa mpira. Wao ndo wakubwa kwenye mpira, wakati hawana lolote. Wao nani? Washuke daraja, timu yetu, ligi yetu itakuwa bora wakishuka. Huo ndo ukweli wallahi. Mimi nakwambia wakishuka nafasi yao watakaimu wakina Azam, wakina Singida Black Star, wakina Tabora, wakina Mashujaa watacheza, na tutacheza nao mechi za ukweli, kwa sababu zitakuwa ndani yake hazina magumaji. Kwa hiyo washushwe daraja. Wao wamesema wako tayari kushuka, washuke. Utakuta jitu limekaa tu, lishakula ugali wake wa maharage nyumbani, si bora tushuke daraja. Unaiongelea Yanga ishuke daraja? Wewe una umri gani unaiongelea Yanga ishuke daraja? Unajua watu wametengenezaje hii Yanga? Unajuaje watu wametengeneza hizi, wametengenezaje mazingira hizi timu? Wewe mtu wa juzi tu umeshatoka nyumbani kwako huko, maisha yamekutandika, unakaa bora tushuke daraja, unaiombea timu ishuke daraja kweli? Wewe una akili timamu? Waepukeni hawa mashabiki wapuuzi. Huwezi kuombea timu yako ishuke daraja. Inashukaje daraja? Timu watu wameipambania kwa vumbi na jasho, watu wamepambana kwa shida, timu watu wamepambana mpaka imefikia hapa ilipo, wewe umekuja kuikuta. Wewe mtu umezaliwa 80 sijui 70 na ngapi, unapiga kelele timu imeanza 36. Leo mtu wa mwaka 80 anaomba timu ishushwe, bora ishuke daraja kweli? Na nyie wazee wa Yanga mpo mmenyamaza kimya. Wapuuzeni hao vijana wauni. Mtu kashafuta bange lake anaongea ongea upuuzi. Mpira unakutanisha watu wa Tanzania kila sehemu. Ukienda mkoa wowote, ukienda sehemu yoyote, mashabiki wanaokuwa ndani ndani wanakuja kuona timu yao, mnakutana kama familia. Leo wewe umekaa ushakula kisamvu chako, unaomba timu ishuke daraja. Tena mtu wenyewe umezaliwa 80 hapa, timu imezaliwa 36. Wewe umejua watu jinsi walivyopambana mpaka wameleta hii timu huku huku ilipo. Mpaka leo tena timu ishuke daraja. Wapuuze hawa watu, sio watu sahihi. Hawa watu machawa wanatumika. Huwezi kupenda mpira. Mimi leo siwezi kuombea Simba ishuke daraja eti kwa sababu ya tukio fulani. Siwezi katika maisha yangu. Abadan, mimi nikwambie ukweli. Mechi tutacheza, tukipoteza tutapoteza, tukishinda tutashinda. Simba ni klabu ya mpira, lazima icheze mpira, sio matukio ya kwenda kupewa kwenye meza. Hiyo vitu vishapitwa na wakati. Lazima ucheze ili upate pointi kwa kutumia jasho lako na nguvu yako. Sasa kuna mambo ya ovyo wakati yanafanyika. Watu wanang'ang'ania timu boys kwa daraja, na wanaosema hivyo wote ni machawa wanaopewa riziki. Inawezekana kwenye familia, inawezekana mtu kila siku anaenda sehemu ananunuliwa biliani biliani tu bwana, inatoa watu roho. Kuna watu tumeona kwenye futari wamebadilika, wakina Ambukila, mtu wamepekwa futari wanaongea ongea vitu vya ovyo. Ambukila zamani alikuwa mtu wa dini, alikuwa redio Abudi Morogoro, anahubiri mambo ya dini, anaongelea dini. Leo na yeye amekuwa chawa bwana, kwa sababu ya kupewa 200 200. Kwa masikitiko makubwa mtu ametoka kwenye dini anaenda kuwa chawa, masikitiko makubwa, lakini yote ni njaa. Sasa watu waache njaa. Hata wale wanaoiongelea leo Yanga wanajifanya si hatuchezi, wote wale wote mamluki wenye Yanga wenyewe wamenyamaza kimya na wanaitaka mechi. Na ukitaka kushuhudia kama anaitaka mechi kweli, ukitaka kujua hawa wanaongea leo wanafiki, so wamesema wachezi, labda huyo rais wao apeleke timu yake, watamkataa. Mechi tukisema inachezwa pale na wao utawaona na vitumbo vile matako ya mwatoka nyuma wanakuja pale uwanjani.
Kama wao kweli ile mechi hawaitaki, hata ikipangwa wasije pale uwanjani. Lakini wale machawa wote pale uwanjani utaenda kuwaona, na wao ndio watajifanya kuiongelea Yanga, lakini wanafiki kwa sababu wanaishi kwa kutegemea klabu waseme ili watu wawape riziki maisha yao yaende. Tafuta pesa kwa mgongo wako, usitegemee hivi vilabu. Vilabu vinakutegemea wewe uvipe riziki. Wote machawa wanaosema ile mechi isichezwe.
Pointi yao lakini ni kusema kwamba wanataka Simba ndo washushwe kwa sababu yeye ndo wa kwanza kugomea mechi ambayo ilipangwa tarehe 8.
Simba si Simba hatujagoma mechi.
Tarehe 8 lakini mlitoa barua.
Simba hatujagoma mechi. Simba tumefanyiwa mambo ya kiuni. Kuna vitu tushaviongea sasa hivi hatutaki kuviongea tena. Kuna wauni wamezuia msafara wetu, wametumwa na wao na wanawajua. Wasiingie uwanjani kufanya mazoezi kwa maneno ya kashfa na maneno ya kejeli, na timu imezuiliwa mlangoni zaidi ya masaa 3. Hilo ni kosa. Tumelalamika, lakini wale wauni mpaka leo wanazurura hawajakamatwa. Wale ndio chanzo. Mimi nashangaa watu wanalaumu bodi ya ligi. Mimi ningeona wale Yanga na busara zaidi wangesema watu wetu wote tumwakamata, tunawapeleka sehemu. Kuna mechi moja Simba walimfanyia vurugu mtu wa Yanga nadhani uwanjani Benjamin Mkapa. Walifungiwa wale watu miezi 3 si miezi 6. Tena uwanjani jukwani. Wale mashabiki wa juzi nyuma mwiko wameenda kuzuia msafara wetu mlangoni mpaka leo hawajafungiwa. Na watu wanachukulia rahisi tu, lakini walikuwa wanaongea na soko simama, walikuwa wanaongea mpaka maneno ya kashfa kwa wachezaji wetu ambao wako kwenye basi, kwa maneno ya kejeli na kupiga lile basi letu kwa mikono na manani hapa ingi mtu mpaka kieleweke, na watu wanajulikana, lakini hao watu mpaka leo hawajakamatwa, wako nje. Ndio maana sisi tunasema ili swala watu wanaliamua kisiasa. Kama mtu kakosea, sheria ifuatwe. Wale waliokosea wote wahukumiwe. Kama kakosea Yanga hukumiwe, kama Simba kahukumiwe. Kama kuna watu walikosea wengine katika mamlaka ya nchi wakamatwe wahukumiwe, na ndio mpira wetu usonge mbele. Wasipokuja uwanjani, marefari wote wa mchezo na kila wale wahusika wa mchezo wakifika uwanjani, wasipofika wananyang'anya pointi, washuka daraja, washuke daraja, washuke daraja. Sisi tutacheza mpira uliokuwa bora na ligi yetu itakuwa namba 2 katika ubora baada ya wao kushuka daraja, kwa sababu kuna timu ambazo zinajua maana ya mpira. Wakina Mtibwa wamerudi, wakina Mbeya City wamerudi, tutapambana nao tutacheza dabi sisi dhidi ya Azam watoka Mkuranga, tutacheza nao, tutawaacha wao wabaki na ujana wao ambao waliobaki nao wa comedy. Wale Skalia alizungumza ukweli, nendeni kwenye comedy, na wameenda kweli katika comedy, sio uongo. Leo Yanga comedy tupu, wanakwambia ligi ya Muungano kubwa kuliko shirikisho. Hiyo si comedy. Leo wanaenda kukwambia kwamba wao ndio klabu bora kuliko Simba, wakati kafu Simba si tumepata pointi zetu na zetu kwa nafasi ya 4, lakini wao wanasema ndio bora. Hiyo sio comedy. Rais wao wa klabu yao ambaye ndio rais wa vilabu Afrika nzima, mechi zimebaki 4 anahesabu ziko 3. Hiyo sio comedy. Kwa hiyo hao watu wako kwenye sanaa, wale Skalia aliwapatia babangu kuambia watu wa comedy. Kwa hiyo sisi tuwaache na comedy zao, sisi tunajipanga. Wana Simba niwaambie tu, mechi ya Pamba ni ngumu zaidi ya Mashujaa. Pamba toto lao wale jamaa, tena wana GSM. Kwa hiyo watafanya watakachokiweza, ila tuwaambie Pamba wakilala tushanunua tochi za kuchaji. Dakika hata zikiongezwa 50, hata ikiwagiza tutawasha tochi. Mechi iishe. Refa simamisha dakika, mtu akilala simamisha dakika. Na wakicheza faulu za kipuuzi, kadi jekundu atapewa, ndio sheria 17. Ukicheza faulu mbaya kadi jekundu. Kwa hiyo hilo halina doubt, na inshallah hiyo tarehe 8 tutaenda pale KMC kupambana.
Zungumzie sasa kombe la shirikisho kimataifa. Mnaanza ugenini lakini mnakuja kumalizia nyumbani. Kombe mnalishuhudia pale mechi ya mwisho ya fainali. Wewe kama mwana Simba unajiamini na unaiamini timu yako, unaona kabisa kwamba kombe litabaki Tanzania.
Sisi tunacheza fainali ya pili. Maana fainali kombe lazima liwe uwanjani. Kama hamna kombe hiyo sio fainali, ila utangulizi. Kuna watu walifanya walicheza fainali hapo. Wao walicheza utangulizi. Fainali cha Algeria. Hapa utangulizi. Si ndio tunacheza fainali. Tena ya pili na kombe uwanjani. Fainali ya kwanza 93 uwanja Uhuru. Fainali ya pili 24 25 Benjamin Mkapa. Ile ndio fainali na kombe unaliona. Tunawaruhusu. Baada ya kubeba kombe tutaliweka sehemu wapige nalo picha. Lakini sisi tunacheza fainali, na kwenye fainali hiyo tuwaambie tu tumejipanga, ila wana Simba wasibweteke na kufika fainali. Kazi bado tunayo, tuna mechi mbili za kuamuru nani atakuwa bingwa katika kombe la shirikisho. RS Berkane ni wazuri, lakini Simba ni wazuri zaidi yao. Ndio maana hata katika viwango sisi tuko juu yao.
Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha tunafanya vizuri hiyo. Kila mwana Simba ajiandae kwa mechi ya tarehe 17, kila mwana Simba ajiandae kwenye mechi ya tarehe 25. Nimemsikia semaji wangu Ahmed Ally tarehe 25, kila mwana Simba aende uwanjani na jezi nyekundu. Jezi nyekundu huwezi kuivaa ukiwa hujaiombea dua timu yako. Iombee dua mizimu yako, iombee dua kwa kila kitu unachokiona wewe kinafaa timu yetu ya Simba Sports Club iweze kupata matokeo. Kwa hiyo tunaenda kwenye fainali mbili tukiwa tuna akili timamu na tukiwa tuko sawa sawa kuhakikisha tunabeba nchi ya Tanzania, kuhakikisha tunampa furaha kila Mtanzania, kuhakikisha tunawapa furaha wanasekafa wote, kwa sababu matarajio yao ni Simba Sports Club ndio itakomboa ukanda wa CECAFA. Na sisi tuwaambie wanajeshi kamili, tuna kila silaha na tutaokoa wanasekafa wote.
Maneno wanazungumza sana mtaani kwamba kuna figisu figisu ambazo zinaweza zikafanyika kwa ajili ya kumzuia Simba asipate ubingwa au asibebe ubingwa wa kombe la shirikisho, na figisu hizo zisitokee hata kwa RS Berkane, kwa wapinzani wenu ambao wako Tanzania hapa hapa. Wewe unalizungumza
Maneno hivyo vitu vinafanyika kila siku, lakini Simba kwa sababu klabu ya mpira na Simba imejipanga kuhakikisha inafanya vizuri, figisu zao zote zinakuwa zero. Yaani hamna mechi ambayo hatujafanyiwa figisu. Labda nikwambie tu ukweli, kuanzia kwenye mashindano ya kimataifa mpaka kwenye ligi wanafanya, lakini sisi tunatoboa kwa sababu tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo tuko chini yake sisi wote, lakini ndani ya Mwenyezi Mungu kuna watu wake ambao wanasambaza dini, kuna mashehe, kuna watu aina tofauti, lakini hata kwa upande wa pili kuna maaskofu, kuna mapadri, kuna nani, wote wako upande wa Simba wanatuombea dua Simba tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo wewe mtu mwingine muuni, ukikaa na uuni wako ushavuta sigara kali, hata ukituombea mabaya haiwezi kutufika. Sisi tunaombewa na watu wenye imani, tunaombewa na watu.